Nakwambia toka dada. Yupo humo ndani mtu.
Yupo ndani. Yule
Yupo. Sema yupo ndani.
Mwache mtoto wa watu, Mama Rehema. Mama Rehema, mwache mtoto wa watu.
We tulia baba Rehema,
Mama Rehema.
hebu subiri.
uliyataka mwenyewe.
Mama Rehema.
Subiri kwanza.
Mama Rehema. Samahani Mama Rehema.
Uliyataka baba Rehema.
Mama Rehema, kaa huko wangu nakuomba.
Sasa ninachokwambia, chagua haya.
Nakuomba mke wangu.
Mawili.
Chagua mawili. Unataka familia yako, unataka ukae na huyu kahaba.
Tuende kuongea nyumbani Mama Rehema. Mama Rehema.
Tunaongea nini? Nakwambia nataka neno moja.
Tunaibishana mbele za watu tunaibishana mbele ya umati wa watu Mama Rehema.
Umati gani? Aibu ulichokifanya kizuri.
Nakuomba Mama Rehema, samahani sana.
Naomba mawili.
Nakuomba Mama Rehema.
Hebu nenda nyumbani tena, unanichelewesha.
Yes, mtazamaji, niko na mama ambaye ana mkasa wake mzito sana. Ni mama mwenye umri mkubwa, lakini ndo hivyo bwana, mambo ya usaliti kumbe hayaishi kwenye ujana, hata uzeeni, hata ukubwani, usaliti bado upo. Sasa huyu ni mama mtu mzima ambaye ana watoto kadhaa ambao wamefanikiwa kupata na mume wake, lakini usaliti umekuja kutokea na aligundua ya kwamba mume wake amempangia mchepuko. Bahati nzuri akapafahamu ambapo mchepuko kapangiwa nyumba, kaenda pale, basi yaliyotokea ndo kama ambavyo mlikuwa mmeona. Sasa niko na mama hapa, nataka nizungumze naye kidogo, ajaribu kutuambia namna ambavyo alianza kutambua ya kwamba mume wake ni msaliti, lakini pia aligundua vipi kwamba mume wake amempangia mchepuko nyumba. Kumbe hadi wazee wanapangia michepuko jamani. Nipo na mama hapa. Mama, pole,
Asante mwanangu.
nakushikia tu, pole sana.
Asante.
Sawa, hebu jitambulishe.
Mimi naitwa Mama Rehema.
Mzima Mama Rehema.
Mi mzima wa afya, lakini matatizo tu duniani ndio alivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Lakini ni pigo kubwa nililolipata. Mimi mume wangu amenisaliti siku nyingi, lakini nilikuwa namfukuzia, lakini nilikuwa siamini watu wakiniambia.
Kwa hiyo ni mara nyingi amekusaliti.
Ni siku nyingi anaongea na simu, simu ikipigwa anatoka nje, mara kaingia huku, mara kafanya nini. Lakini mimi simu ikipigwa tu tayari naye namwambia, kwa nini unashika simu yangu mimi, ya kwako mimi sishiki? Mambo chungu nzima. Kumbe baadaye ni kupeleleza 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 na kuja na gundua kuwa kuna mtoto mdogo. Yaani mtoto wake wa kumzaa, kwa sababu huyo msichana na huyo mtoto wake wakisimamishwa kwa mtoto wanalingana. Ni aibu. Siku ya siku ninaenda mpaka pale kwa yule mzee, nakutana na yule msichana. Tunaingia na mtoto wa mwenye nyumba, namkuta mme wangu.
Pole. Pole sana.
Namkuta mme wangu yuko ndani. Nateseka na watoto.
Pole sana mama.
Nasomesha watoto, napeleka watoto chuo, sina hela kuwalipia.
Pole.
Tatizo kibaya.
Pole sana mama, jikaze. Jikaze usimulie, pole. Pole. Wewe huyu binti ambaye amepangiwa nyumba na mumeo, ni lini ulianza kupata taarifa zake?
Yaani nilipata habari hizo kuanzia mwezi wa pili mwaka jana. Lakini nikapeleleza nikasema labda ni mambo ya watu duniani. Nikaacha kama alivyo. Lakini siku ya siku rafiki yangu, shoga yangu alikuja kaniambia, kama wewe huamini twende nikuonyeshe nyumba ile. Nikamwambia tusifike kule kwanza. Twende kwanza mpaka kwa mjumbe au kwa mwenye nyumba, twende nao. Tukienda wenyewe hivi tutakuwa hatuna nini sheria. Akaniambia sawa. Tunafika kweli namkuta mume wangu yuko ndani kwa yule bwana mtoto mdogo wa kumzaa. Dunia kweli imeisha. Wazee wazima unachukua watoto wanawaua jamani. Tunateseka jamani. Kama mimi na uzee wangu hivi, mvi kibao kichwani. Anakuja namchukua mtoto naweza kumzaa mimi? Ndio analala naye? Hapana. Dunia imeisha.
Pole sana.
Asante mwanangu.
Na muda gani kwenye ndoa?
Na miaka sasa hivi na miaka 30 na mume wangu ndoa ya kanisani kabisa, nimefunga naye ndoa.
Uko
Leo juzi juzi ndo ananisaliti mimi, sikutegemea kwa sababu nilikuwa siamini, nikiambiwa na watu mimi wala nilikuwa siamini. Mwache huyo. Hasikii.
Mimi naambia niacheni, siku ya siku nimekuja kumuona, yani kidogo mimi nizimie na kuanguka chini, kuzimia nilivyomuona yule ni mtoto, yani ni mtoto mdogo, heri ningemuona ni mlimama kama mimi. Lakini mtoto wa kumzaa. Ah, kweli jamani, wazee wameharibika.
Na huko nyuma alikuweje mmeo?
Mume wangu alikuwa ni mtu mzuri tu, tuseme tu vishawishi, kwa sababu aliingia kwenye ulevi wa pombe, ulevi wa bange, masigara, maugoro. Nikamwambia nini, acha na hivyo vitu. Basi hivyo vitu ndio vimemharibu mpaka sasa hivi simuelewi, hata afya yake yenyewe sielewi. Juzi naenda kupima naambiwa na HIV.
Pole. Kwa hiyo ndo ambaye analeta maradhi nyumbani.
Ndio kaleta magonjwa nyumbani.
Pole sana.
Nashukuru.
Utamsamehe sasa au nini kitaendelea?
Sisi ni binadamu tunaambiwa yani mimi nimeshasamea toka siku ile, mimi nimeshamsamehe. Nimeshamsamehe. Na hata nisikia tena, lakini tu nitamkalisha chini nimwambie angalia familia yako, peleka watoto shule wapate elimu, kesho wapate maisha yao. Kasa kufuata kama wewe jinsi unavyofanya hivyo, watoto wakubwa wanakuona jinsi unavyofanya, itakuwaje? Ni aibu kwako.
Sana mna wajukuu kabisa.
Tuna wajukuu, na wajukuu watatu. Wa kiume mmoja, wa kike wawili.
Sawa, majirani wao wanasemaje? Maana ni aibu hii.
Tena wao wananicheka wanasema, sisi tulikuambia unajifanya wewe mume wako unamwamini. Ndio sasa utajua kwa wanaume sio wa kuaminika. Nikamwambia hapana, ni shetani tu aliyompitia, hakubaliani nao. Naomba bwana, ni shetani aliyowapitia. Anasema utabaki na shetani wako, shetani shetani, na anafanya kusudi. Nikamwambia sawa, lakini mimi na mume wangu sasa hivi nimeshamsamehe ili tuendelee tuseme kwamba maisha tunayapeleka pelekaje na huu ugonjwa tulioupata. Ili tusije tukaondoka mapema tukaacha watoto bado ni wadogo.
Si pole. Na pengine ukuhofia ulivyokuwa unampiga yule binti, pengine labda mngeumizana, ukuhofia mambo kama hayo, unaweza ukapelekwa kituoni kwa kumpiga mtu.
Kwa kweli, kwa sababu mimi nina hekima ya Mungu, pale nilivyomshika na yule, ningetakiwa nimpige mume wangu kwa sababu mume wangu ndio mwenye makosa kwenda kwa yule mtoto mdogo. Lakini baadaye nikaja nikasema Mungu naomba unisamee kwa sababu ni hasira. Ndio maana nilivyompiga nilimpiga kiasi, sijampiga kama mume wangu nilivyompiga. Nikisema nimpige kama mume wangu alivyompiga pale mngechukua maiti, lakini pale nimempiga tu kidogo. Nimempiga tu kidogo, lakini mume wangu mimi ndio, yani pale nilitaka nimtandike kwa sababu watu walinishika. Lakini hekima ya Mungu ikanijia nikasema ngoja niache twende tukamalizie nyumbani.
Kwa hiyo unaona kosa ni la mume wako wewe.
Kosa la mume wangu. Kwa sababu wanaume ndio wenye tamaa za ajabu ajabu, kwa sababu mtoto mdogo unaye mzao unaenda unamwambia nini nini. Hizo ni adabu. Yaani ni adabu mbaya sana. Tena nchi imeshabadilika, imebadilika, imebadilika. Mzee mzima ameshika kongojo anaenda kwa mtoto mchanga hivi. Mvulana mdogo hivi anaenda kwa limama lishangazi nini? Dunia si imeshapotea hiyo. Dunia watu hawajui tu, lakini dunia imeshaisha. Yani mageuzi mengi yamezidi. Yamezidi, watoto wameharibika. Mtoto mdogo anapita tu njiani, yani ni mvulana mdogo lakini kukwambia mama shikamoo hawezi, anapita tu habari ya saizi. Ndio maana nikamwambia yule anti, achana na mambo ya dunia, dunia imeshaisha. Ndio maana pale mimi sijampiga jinsi ninavyopigana mimi si, yani tokea nikiwa shule mimi, yani ukiuliza hata niliosoma nao wananielewa kwa shule ni jinsi nilivyokuwa mtata. Pale tu nikasema nitaacha watoto wangu mimi nikafungwa jela kwa sababu ya mtu asio na akili, mtu mzima anaenda kwa mtoto wa kumzaa. Nilikasirika sana, lakini nimemwomba Mungu ameshanisha.
Sawa, na watoto wanasemeje nyumbani sasa baada ya kusikia la kusikia? Ni utawasilisha vipi? Utamkingia kifua mzee au utaacha wagundue uchafu wote?
Sasa wale watoto hawatakiwa wajue chochote. Kwa sababu na mtoto mmoja huyo ni mtata hatari. Akijua yani atamfuata yule mtoto tu anaweza kumuumiza, alafu nije niletewe kesi.
Iwe vingine. Kwa hiyo mimi nitamalizana, yani mambo kama hayo tunamalizana sisi wenyewe watu wazima, ndani kwa ndani. Mme wangu, mke wangu, nimekufanyia hivi lakini samahani hivi na hivi na hivi. Kuna jinsi ya kumuomba nani mwenzio ukakubaliana. Kama mtu wa Mungu huwezi kumwekea mtu kiburi ukasema na ukakoma sikuachi. Hapana, tunatakiwa usamehe. Mimi nimeshamsamehe.
Pole sana.
Mesha poa.
Vipi umekuja mtaa huu mtoto mdogo kuchukua umeza watu? Wiki nzima umemfungia mume watu humu ndani. Imekuwaje kwanza? Eh?
Na anaulizwa anakataa.
Huoni hata aibu? Eh? Tunakwambia yupo humo ndani Baba Rema, unasema hayupo hayupo. Mbona tumemkuta humo ndani? Eh? Wewe mtoto mdogo, ujionee hata huruma, unavamia tu mji kwa pupa eh? Uliza kwanza unapofika sehemu.
Uliza. Uliza.
Basi jamani,
Umesikia dada eh? Yaani kwenye maisha
basi marehemu
Sasa kama hebu angalia. Mimi si mamako wa kukuzaa. Eh? Sasa yule babu, si babako yule. Tena labda sio babu, labda ni babu yako.
utampeleka wapi? Kwa mapenzi gani labda?
Utampeleka kwa mapenzi gani? Msipende kudanganywa. Muda huu umeshasha kudanganywa.
Mtoto mdogo mno, yaani unatia hadi aibu.
Wewe mtoto mdogo mno, unatia hata aibu. Tulia, upate mwanamume aliyo
Mtaa huu umehamia juzi tu.
ameshaomba msamaha, inabidi mumsamehe tu.
sahihi. Sawa? Muombe Mungu upate mwanamume aliyo sahihi, usichukue nani vinyago vile vinakufa kesho kesho kutu. Karibu tumeze vidonge, tuwe pamoja.
Na hii TV kanunua yeye.
Na hivi ndio kanunua yeye.